Inasikitisha mkoani Iringa kijana huyu ametapeliwa na kampuni inayojiita Kalynda, hiyo inajishughulisha na mambo ya pesa za mitandaoni. Ile wanasema ukiweka pesa kiasi inazaa hela. Kwa hiyo huyu kijana akielezea na machungu aliyoyapata na hasara aliyoipata, vitu alivyouza, tuweze kumsikiliza kwa makini na tujifunze.
Nimeuza nini? Napeleka kwenye Kalynda. Naweka kwenye Kalynda, naweka kwenye Kalynda, kila siku naongeza mtaji. Unajua kule unavyozidi mwandishi, unavyozidi kuongea ni majozi. Yaani kilichonikuta sasa hizi mwandishi ni majozi afu ni majanga. Hivi hapa ninavyokuambia hivi, yaani mwenye nyumba sasa hizi anataka kunifukuza, amenipatia notice. Niliweka hela nyingi, niliwekeza pesa nyingi mwandishi. Mwandishi, mimi hapa naumia sana. Mwandishi bangi kweli, mimi nafikia stage kweli nauza na kiwanja, nimeuza kiwanja nyumbani kwa bibi, saizi haeleweki hata sehemu ya kukaa. Nimeuza kiwanja changu nikijipiga piga nijipanga panga hivi, mwaka juzi nikanunua kiwanja nikauza. Sasa jamani.
Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Sasa kumekuwa na swala ambalo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna ishu ambayo imetokea inaitwa Kalynda, watu wamepigwa. Sasa kuna watu ambao hawajui undani wa stori hiyo na ukweli huo wa juu ya watu ambao wamepigwa na watu ambao pesa zao zimepotea kupitia mtandao. Sasa mmoja unayemuona mbele ya kamera hii ni miongoni mwa wahanga ambao wamekutwa na janga hilo. Sasa tutaenda kupiga stori tujue ilikuwaje na kiasi cha shilingi ngapi ambacho kimepotea. Pole kwanza kwa aliyokukuta.
Mwandishi, nashukuru sana.
Labda watazamaji wangependa kukujua hasa unaitwa nani, labda kwa majina.
Mimi naitwa Fred Mfusa. Nipo hapa Iringa. Nasikitika kwa mkasa nilioupata, yani ni bonge la janga, ni janga zito sana. Yani naumia, nateseka, yani hapa sina hata cha kufanya, hata cha kuongea kwa kifupi, yani sina. Yeah, ni majozi tu.
Sasa huu mtandao wa Kalynda wewe uliufahamu fahamu vipi kabla hatujajua kwamba ni kiasi cha shilingi ngapi ambacho umeshakipoteza mpaka hivi sasa?
Yani ilikuwaje? Kuna mtu alikuja akasemaje, yani wewe unakaa kaa tu hapo, biashara ngumu, huna hata wateja, kwa nini usifanye biashara? Kuna biashara hii hela zinakuja tu automatically, yani hela zinakuja, umekaa tu hivi, lakini unakuta faida hiyo inakuja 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 inakuja. Umeona? Nikamwambia mtaji shilingi ngapi? Wakasema mtaji shilingi 10,000 tu, ukiwa na 10,000 tu basi. Yaani hapo nakuwa kwenye level ile ya chini, bado hujaingia kwenye VIP huko. Kwa ukiweka hiyo unapata faida. Si nikajaribu na mimi. Nikaweka nikawa na 10,000 nikakuwa nimevuna shilingi 7,000. 7,000 7,000 nikaona kumbe kuna faida. Nikifikiria hiyo faida nayoipata shilingi 7,000 hiyo, mimi hapa utakuta ofisini hapa nimepata hiyo baada ya siku mbili ndo nimepata faida 7,000. Nikaona na hii 7,000 inaingia kwa siku moja, bora huku ndo kwenyewe huku. Nikajitosa. Nikaingia, yani nikaingia mimi mwili mzima na yebo yebo moja kwa moja nikaingia nazo.
Kwa hiyo sasa ulivyoingia mazima sasa ukaona kwamba umeweka 7,000 10,000 umepata faida 7,000, kwamba ukafanyaje sasa baada ya hapo, kwamba ukaweka kiasi gani ambacho ulikiweka?
Yaani mwandishi unavyozidi kuongea ni majozi. Yaani kilichonikuta sasa hizi mwandishi ni majozi afu ni majanga. Hivi hapa ninavyokuambia hivi, yaani mwenye nyumba sasa anataka kunifukuza, amenipatia notice. Niliweka hela nyingi, niliwekeza pesa nyingi mwandishi. Mwandishi, mimi hapa naumia sana. Mwandishi bangi kweli, mimi nafikia stage kweli nauza na kiwanja, nimeuza kiwanja nyumbani kwa bibi, saizi haeleweki hata sehemu ya kukaa. Nimeuza kiwanja changu nikijipiga piga nijipanga panga hivi, mwaka juzi nikanunua kiwanja nikauza. Sasa jamani.
Pole sana, pole sana. Watanzania wengi au wengi waliokuwa mitandaoni walikuwa wanasema kwamba labda ni uongo, hakuna aliyepigwa. Sasa wewe ndo unatuhakikishia hivyo. Sasa labda ni umetuambia umeuza kiwanja, umeuza nyumba nyumbani kwa bibi. Sasa labda ni kiasi gani ambacho ulikipata baada ya kuuza vitu hivyo kwamba ukawekeza huko Kalynda?
Unajua mwandishi, si wabongo sisi tunapenda sana vitu vya rahisi. Yaani vitu rahisi tunavipenda sana. Unajua tunapenda sana hela za haraka, alafu hatujui zinatokea wapi. Nilivyoweka tu ile shilingi 10,000, siku ya tatu yake nikajikuta nimepata faida, nikaweka 20,000, 20,000 nikapata faida kubwa, faida kubwa, faida kubwa, faida kubwa. Umeona? Sasa nikasemaje? Na hapa saa hizi ofisini hapa biashara ngumu, umeona? Mtaji hapa ofisini palijaa, yani palijaa, usione saizi ofisi imefilisika. Yani nilikuwa nikiuza utakuwa nimeuza charger, nimeuza phone, nimeuza nini, napeleka kwenye Kalynda. Naweka kwenye Kalynda, naweka kwenye Kalynda, kila siku naongeza mtaji. Unajua kule unavyozidi kuingia, unavyozidi kuweka hela, ndio faida unazidi kupata nyingi.
Yaani nimeuza kila kitu mpaka nikamshauri hadi mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba saizi hivi saizi ameniambia akirudi nyumbani asinikute. Umeona? Saizi nimefikia stage mimi natoka saa 10 narudi saa 4 usiku. Nikute mwenye nyumba amelala, natoka amelala. Umeona?
Shida ni nini kwamba unamkimbia mwenye nyumba?
Nilimshawishi auze ile nyumba naye kaa ile, niona anapata wapangaji wanamsumbua kodi, kasema wewe uza tu hiyo kwa sababu ukiweka hapa hata milioni 20 unaweza kupata hata milioni 40, milioni 50. Sasa hiyo si faida, anaweza kujenga sehemu nyingine. Yaani nilimshauri vizuri kabisa kama mimi nilivyo filisi ofisi yangu mpaka ikafikia stage mwenyewe mpaka nikataa niuze na hii kompyuta. Nipate mteja niuze kompyuta niwekeze hela kwa sababu nafasi kuweka hela nyingi kule ndio faida unazidi kupata kubwa. Yaani Kalynda Kalynda Kalynda.
Pole sana. Sasa labda ulimshawishi mwenye nyumba kwamba kweli mwenye nyumba ameshauza, alifikia uamuzi huo wa kuuza hiyo nyumba.
Yaani saizi kazi ipo na dalali. Maana dalali mwenyewe ajui kama huyu yani ipo na dalali mwenye nyumba yani basi tu. Yani mimi naogopa hapa, nawaza hapa hata nawaza sana. Nasikitika.
Kwa hiyo sasa ilikuwa kwamba ukiweka hela unatoa hela. Kwa hiyo sasa baada ya vile kuzima mtandao, kwamba ni siku ya ngapi saizi kwamba mtandao umezima. Sasa labda kwamba wengine wanasema kwamba mtandao unaweza ukarudi na nini.
Haiwezekani. Wale wameshapiga hela tayari. Alafu na mimi yani cha ajabu hata aliyeni connect mwenyewe. Unajua hivi vitu vinashawishi. Aliyeni connect mwenyewe alikuja hapa ofisini. Bwana piga hela, piga hela, piga hela. Nikasema safi, hii huku ndio kuna hela huko wenyewe. Hela za bure bure za haraka haraka. Unaweka tu 10,000 inazaa, unaweka 10,000 inazaa. Sasa hizi namtafuta hata simu hapatikani, sijui naye amepiga hela, sijui hata sielewi. Yani sijui nahisi kama wameunga wote utapeli tu.
Labda kabla ya kupigwa nao Kalynda, uliwahi weka kwenye mtandaoni hela, yani kiasi chochote cha hela kwamba kikazalisha kama hivyo ilivyokuwa, kwamba uliwahi weka uwekezaji kama huo?
Niliuza miti nikapata milioni 2 ikazaa. Yaani kama bangi yani. Yaani hii kama bangi haieleweki. Yaani ukipata hela unashawishika. Unashawishika unaweka tena. Umeweka hii unashawishika unaweka, unaweka. Wamekuja kusema mimi ninavyokuambia saizi kwenye Kalynda. Mwandishi sikutani. Umeona hii? Kuna shilingi ngapi, milioni ngapi hiyo?
Ah, si kweli. Ah, ndugu mpenda mfuatiliaji, hapa tumeona miamala ambayo ameifanya hapa. Kwa hiyo tutakuwekea kama utakuwa utalizia, tutaziweka kwenye hapa waone wengine kama utatulizia kwamba tuweke hizi meseji za miamala uliokuwa unatuma huko Kalynda.
Hii ni maumivu na siwashauri kabisa vijana wenzangu waingie kwenye mchezo kama huu, ni mchafu sana. Yaani ni mchafu. Hii yani hii. Sasa imenirudisha nyuma kimaendeleo, yani hadi kifikra, yani nimeamini kweli hamna kitu cha bure duniani hapa. Kwa filisi ofisi mimi haikuwa hivi. Hapa nilikuwa nauza simu kubwa, nilikuwa nauza simu nyingi, vifaa vilikuwa nilikuwa najumlisha na kujumlisha. Nikaona bora sasa niingie kwenye hii Kalynda hivi nipige hela, nipige hata milioni 100, nijaze ofisi, nifungue na ofisi nyingine. Matokeo yake sasa nimebaki majanga ndani, nimeuza masofa yote, nimeuza TV, nikitegemea nikiuza hivyo ni hela itarudi hapa itajaa, nitanunua vitu vingine. Na nilikuwa na mpango kwenda kujenga. Nilikuwa na mpango kwenda kujenga da. Hey.
Okay, labda sasa pole sana kwa majanga ambayo amekukuta. Kwa mwingine anaweza akahisi kama ni drama, akahisi ni nini, lakini kwa yule ambaye amemkuta anajua uchungu. Sasa labda ukipewa nafasi hata dakika moja, uwashauri labda watazamaji na Watanzania wanaokutazama kupitia chaneli hii.
Yaani mwandishi, unaona huu mchozi huu mwandishi? Huu mchezo wa mwanaume. Pesa mwanaume hailiwi ovyo. Pesa mwanaume inauma. Si wanaume tunatafuta hela kwa jasho na kwa damu, tunateseka. Umeona? Yaani hii Kalynda hii inakuja hivi hivi na sielewi hata kampuni ya nani yani shida ndio ujue kama kampuni mingine kama ni ya kichawi. Yaani hatuelewi kampuni ya wapi, wazilisha kina nani, tumeona tu kwenye mtandao unapigwa anapiga hela anapiga na sisi tunaingia kwenye kupiga hela hivyo hivyo. Angalia sasa kilichonikuta jamani mwenzenu. Kimenikuta jamani, naumia nateseka mimi na saizi nimekuwa na madeni, nadaiwa pesa nyingi za watu mpaka naogopa saizi. Mpaka hiyo ofisi nahisi kabisa itakuja kutaifishwa kwa sababu ya madeni, kwa sababu nilikopa hela nikitegemea pesa nitaipata kwenye Kalynda. Umeona? Sasa matokeo yake kama hivi. Jamani mimi vijana wenzangu mimi nawashauri jamani, tusipende vitu vya bure. Ya, mkiona kwenye issue yoyote ya mtandaoni pesa sijui nini wamesema bwana inapiga hela, jamani acheni. Hayo mambo hayo muyaache. Msije mkalizwa kama nilivyolizwa mimi mwenzenu, kama hivi nalia hadi saa hizi.
Asante kwa kutupa ushirikiano na pole sana kwa yaliyokukuta.
Da, sana poa, ila hivyo hivyo tunaumia kimoyo moyo tu. Sasa nitafanyaje tena?
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye umesikiliza kisa hiki au stori hii ya kuhuzunisha ambayo imemhusisha jamaa ambaye ameweka pesa katika mtandao wa Kalynda na amepigwa hela hizo.